Wafanyabiashara mliobarikiwa na Bwana, sehemu ya kuchota baraka ipo katika kugusa jamii. Na unapoenda kugusa jamii, usiende na hizi tofauti zetu za kimadhehebu. Usimuulize mtu kwamba wewe ni dini gani. Haitakusaidia kitu. Yule ni kiumbe wa Mungu, ameumbwa na Mungu, ana sura ya Mungu, yatosha. Mungu atusaidie sana. Toa kwa moyo wa ukunjufu, ndani kabisa kutoka moyoni. Kuna vitu vitatu au vinne ambavyo vinafanya sadaka yako iwe na nguvu. Ngoja nivitazame hapa kidogo. Oh, viko vinne. Viko vinne. Cha kwanza ni moyo wa huruma. Nimesema moyo wa nini? Wa huruma. Moyo wa huruma. Unaposaidia mtu mwenye shida, msaidie kama matokeo ya huruma. Unamtazama hivi, alafu unasema Mungu, shetani amemtesa huyu. Ukiingiwa na huruma, ukamsaidia mtu kwa moyo wa huruma, utavuna baraka tu. Haleluya. Namba mbili. Namba mbili. Toa kama msukumo wa baraka za Mungu katika maisha yako. Nimesemaje hapo? Ndio. Yaani ukimwona mtu ambaye hana, moyo wako unakuambia wewe umebarikiwa. Kwa mshukuru Mungu kwa ulicho nacho. Ninachompendea Mungu ni hiki. Mungu huwa haangalii ukubwa wa pesa. Mungu anaangalia moyo wa mtoaji. Haleluya. Namba tatu. Namba tatu. Toa ukijua unampa Mungu. Haleluya.